E bana, inawezekana huu ni msimu wa mashabiki kuendelea kuenjoy kupata mziki mzuri kutoka kwa wasanii wao wanaowapenda sana, hasa kwenye A-list ya wasanii ambao wamekuwa na mashabiki wengi hapa Tanzania. Na hapa moja kwa moja tunafahamu kwamba Diamond Platnumz alianza kutoa ngoma yake kama surprise ambayo imeweza kugusa hisia za watu kupenda nini na vitu kama hivi hapo, ambapo ngoma hii ya Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inafahamika kama jina la Happy imeweza kufanya poa sana kwenye mitandao ya kijamii huko, kila mtu amekuwa akiimba, wengine wakitengeneza picha za muonekano kama Diamond the way ambavyo amevaa mawigi yale na vitu kama hivi hapo. Lakini baada ya siku kadhaa, I mean kwamba ikiwa leo ni kama siku ya pili kama sio siku ya tatu, Alikiba pamoja na Bien ambao of course walikuja na ngoma yao ambayo inaitwa Finally. So ikaanza kuleta challenge nyingi kwamba nani atamshusha mwenzie na vitu kama hivi hapo. Vyote hivyo vimeweza kufanyika ndani ya siku kadhaa tu hapa, yani tuseme hata wiki mbili hazijaisha zimeshatoka ngoma kubwa mbili ambazo zimekuwa zikifanya poa sana. Lakini tukiachana na yote haya, Harmonize Konde Boy Jeshi, of course naye pia ameweza kuachia ngoma yake mpya kali sana, bonge moja la kitu ambacho of course ngoma ukisikiza ina kama dakika 3 hivi na sekunde kama 10 na ngapi hivi, lakini ngoma hii imetengenezwa na producer Estukizi ambaye ametengeneza ngoma ya Diamond Platnumz Happy, ambapo ngoma inaitwa Wewe ni moja kati ya ngoma kali sana ukisikiza the first time, kuanzia biti, the way uimbaji, mistari unaisikia vizuri na vitu kama hivi hapo. Sasa Wewe imetoka na imeendelea kufanya vizuri huko kwenye mitandao ya kijamii kwa muda mchache tu, na imeanza kupanda haraka haraka kwenye hizi countdown ambazo of course tumekuwa tumeanza kuziona kwenye hizi trendi na vitu kama hivi hapo. Sasa kwa namna ambavyo ya mapokezi, the way ambavyo ngoma imeanza kuja hasa na promotion na vitu kama hivi, tumeona ni kwa namna gani ngoma inazidi kunyanyuka haraka haraka kuelekea huko kwenye trending za kuwashusha kati ya Alikiba pamoja na Diamond Platnumz. Sasa Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: najua unang'ang'ania sana kukaa hapo kwenye hiyo moja, lakini amini kabisa wewe utashushwa. I mean kwamba amini kabisa kuwa wewe itakushusha. Sasa subiri ni kuoneshe gang la Konde Boy linafanyaje. So ni kama vile battle ambalo limeanza kuonekana hapa kwamba nani atamshusha Diamond pale na vitu kama hivi hapo. Mimi na wewe hatufahamu, cha msingi tuendelee kuangalia mpaka mwisho tujue kitu gani kinafuata kati ya Diamond na Harmonize, mtu na ndugu yake pale juu, nani atamshusha mwenzie? Kwenye comment, dondosha comment hapo alafu tupite nayo sawa.